Na kwingineko, serikali za vijiji mkoani Singida zimetakiwa kuhakikisha kuwa zinawachukulia hatua za kisheria wazazi na walezi wa watoto watakaoshindwa kuhudhuria masomo hadi kuhitimu baada ya kuandikishwa kuanzia elimu ya msingi pamoja na waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwakani. Mkuu wa mkoa huo Dr. Parseko Kone ametoa agizo hilo baada ya kubainika kuwa katika wilaya ya Mkalama pekee jumla ya wanafunzi 383 wa shule za msingi na sekondari wameacha masomo yao kwa kipindi cha kuanzia Januari hadi Disemba mwaka huu kutokana na utoro. Taarifa zaidi na Emmanuel Michael kutoka Singida.
Mgawanyo wa walimu uzingatie shule za pembezoni.
Katika kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa wa Singida RCC, moja ya ajenda iliyochukua uzito wa juu ni tatizo sugu la utoro wa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, hali inayoathiri kiwango cha elimu. Baadhi ya wajumbe wanasema changamoto za wakulima na wafugaji ni miongoni mwa sababu za tatizo hili, huku wengine wakitaka kuwajibishwa kwa viongozi walioshindwa kuchukua hatua madhubuti.
Wazazi wanaombea ruhusa au kuwanyimisha watoto kuenda shule ili wakaamie ndege. Na nyingine ni katika shughuli za ufugaji. Wazazi wanapumzishwa na watoto kuchunga.
Tatizo la watoto wa kiume ndilo kubwa zaidi kuliko sasa yani kuliko tatizo la watoto wa kike. Watumishi wetu wa serikali na wakurugenzi na ama maafisa elimu waliopo wajaribu kulifuatilia.
Wawajibishwe wengine washike zile nafasi, kwa sababu tumethibitisha kabisa kwamba kwa kuendelea kufunika maovu, hali ya mambo mbalimbali ya utendaji inaendelea kuwa mbaya. Kwa hiyo katika hili la utoro nataka ni kazi.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Parseko Kone anasema baada ya serikali kufuta ada na michango shuleni, viongozi wa vijiji hawana budi kuwawajibisha wazazi na walezi wa watoto watoro.
Ninawaagiza viongozi wote wa serikali kuhakikisha vijana hawa wanajiunga na kidato cha kwanza mwaka 2016 pasipo sababu yoyote ile. Aidha, sitegemei kama kuna mzazi atakayeshindwa kumpeleka kijana wake aliyochaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari kwa kisingizio cha kukosa ada.
Ingawa maagizo kama haya yaliwahi kutolewa miaka ya nyuma bila kutekelezwa, lakini swala ni kusubiri kuona kutokana na ukweli kuwa hii ni serikali ya awamu ya tano isiyokuwa na ada wala michango shuleni. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.